Hello, mambo vipi mwana Success Path Network, each one teach one. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Kama ndo mara ya kwanza unanitazama au kunisikiliza, karibu sana bwana. Leo ni wakati mwingine tumepewa nafasi ya kuiona siku ya leo, na nina jambo la msingi sana ambalo ninataka nishare na wewe, ambalo ninaamini litakusaidia sana kuweza kubadilika au kuja kubadilika kwa baadaye. Nataka tujifunze mafunzo 7 ya kifedha tunayoyapata kutoka katika wakati wa corona. Ninaamini ni somo zuri na limekuja katika wakati sahihi. Yapo mambo mengi ambayo tunajifunza, na ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ni lazima ujifunze kwenye maisha yako. Jifunze kutokana na makosa unayoyafanya mwenyewe, jifunze kutokana na makosa unayoyafanya watu wengine, kwa sababu wakati mwingine makosa unayoyafanya wewe tu hayatatosha kukufundisha na kukuonyesha njia sahihi unayopaswa kuelekea. Haya ni mafunzo makubwa 7 tunayoyapata katika wakati wa corona. Tuanze na funzo la kwanza. Funzo la kwanza ni kwamba never depend on single source of income. Usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Kama mtu ambaye unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuinvest in diversified economy. Unahitaji kuwekeza katika uchumi, kutawanya fedha zako katika maeneo tofauti tofauti. Nitakueleza kwa mifano katika wakati wa corona. Wakati corona inaingia tu katika wimbi la kwanza la corona, watu ambao walikuwa wanategemea tu UMC walipata tabu sana kwa sababu shughuli, sherehe zote zilisimamishwa. Watu ambao walikuwa wanategemea kutengeneza fedha kupitia mziki, matamasha, show walipata tabu sana kwa sababu mikusanyiko ilizuiliwa. Watu wote ambao walikuwa wanatengeneza fedha kupitia mikusanyiko walipata tabu sana, na wale ambao walikuwa hawana vyanzo vingine vya mapato ndo hatuwezi kuwazungumzia kabisa. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza kuwekeza katika nyanja mbalimbali za uchumi. Tujifunze kuwekeza katika aspect mbalimbali. Wekeza fedha zako kwenye vyombo vya habari, unaweza kuwekeza fedha zako kwenye hivi na hivi na hivi. Na ndio maana ni muhimu sana kujifunza aina za uwekezaji, uwekeze kwenye hisa, uwekeze kwenye nini, ili hata siku moja aina yako ya biashara moja au mbili zikishindwa kufanya vizuri, maisha yako yasikwame. Ni muhimu sana tukalielewa hili ndugu zangu, kama watu ambao tunahitaji kuweza kufanikiwa. Na tunaposema kuinvest katika diversified economy, tutumie mfano mzuri sana wa moja kati ya watu tajiri 10 Tanzania, Bakhresa. I think ni tajiri wa 3 kwa Tanzania. Bakhresa amewekeza fedha zake kwenye maeneo mengi ambayo hata hayahusiani kabisa. Bakhresa amewekeza kwenye usafiri, kwenye Kilimanjaro boti. Bakhresa amewekeza kwenye tasnia ya burudani, habari, anamiliki Azam TV, anamiliki kingamuzi cha Azam, anamiliki sinema zetu na channel zingine mbalimbali. Lakini Bakhresa huyo kawekeza kwenye vinywaji, anamiliki vinywaji Energy drinks, lakini amewekeza kwenye vyakula na unga. Bakhresa amewekeza kwenye vitu kibao, mahoteli na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo yani yeye hata ikitokea sekta moja inafeli, bado atakuwa na uwezo wa kutengeneza fedha hivyo. Bila shaka pia Bakhresa amewekeza katika hisa na maeneo mengine mengi. Sio huyu tu, hii ndio sifa ya watu wote wanaofanikiwa kifedha na matajiri wakubwa wote duniani. Hawawekezi fedha zao zote katika sehemu moja. Bill Gates ilikuwa hii ndio tabia yake. Bill Gates alikuwa anawekeza fedha zake karibu zote kwenye mambo moja tu ya teknolojia. Alipokutana na Warren Buffett, huyu ni mwekezaji mkubwa na aliyefanikiwa zaidi duniani, ni mmoja naye pia watu 10 tajiri duniani. Warren Buffett akamwambia, hapana, unatakiwa utawanye fedha zako, usiwekeze tu katika eneo moja. Basi akawa interested bwana huyu Bill Gates akaanza kuwekeza katika maeneo mengine mengine. Na inasemekana mtu anayemiliki sehemu kubwa ya ardhi kuliko watu wote duniani ni Bill Gates. Anamiliki sehemu kubwa ya ardhi kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo ni muhimu sana usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Na unapoanzisha chanzo kingine cha mapato, basi uwe makini kuchagua chanzo cha mapato kwa kuzingatia vitu unavyovipenda na vitu unavyoviweza. Kwa choose carefully, yani chagua kwa umakini sana chanzo kingine cha mapato ambacho unataka kikusaidie, ili kitokea chanzo hiki cha mapato kikifeli, hiki kiweze kusaidia. Na hapa hapa kuna lesson pia. Watu waliokuwa wanategemea tu ajira wakati wa corona, tunafahamu kwamba mashirika mengi yalifukuza wafanyakazi au kusitisha au kuanza kuwapa wafanyakazi nusu mishahara, na wao pia walipata taabu. Kwa nini walitegemea chanzo kimoja cha mapato? Tuelekee katika funzo la kubwa la pili tunalolipata katika wakati wa corona. Na funzo hili tunasema kwamba kutunza fedha ni kitu muhimu sana. Kutunza fedha ni kitu muhimu sana. Unapaswa kuelewa jambo moja la msingi sana, mpenzi mtazamaji. Katika kutunza fedha, watu wengi wanashindwa kutunza fedha sio kwa sababu hawana. Watu wengi wanashindwa kutunza fedha kwa sababu wanakosa nidhamu. Haya ni mambo makubwa matano ya kuyaelewa na kuyazingatia kama utahitaji kufanikiwa kutunza. Jambo la kwanza, tunza fedha kwa ajili ya kuwekeza na wala sio kwa ajili ya kutumia. Kuna watu ambao wanaanza kutunza leo, wanatunza miezi 4 5, akipata shida anatumia. Hapana, tunza fedha ili uziwekeze na wala sio kwa ajili ya kuzitumia kama unahitaji kufanikiwa. Jambo la pili, kutunza fedha sio swala la kipato. Kuna watu ambao wanasema mimi nashindwa kutunza fedha kwa sababu kipato changu kidogo. Hapana, kutunza fedha sio swala la unaingiza shilingi ngapi. Kutunza fedha ni swala la nidhamu. Una nidhamu. Wapo watu wanaingiza 200,000 kwa mwezi, wana familia na wanatunza.
Hata kama unatunza 2000, issue sio unatunza shilingi ngapi, issue unatunza. Kuna watu wanaingiza milioni 1 kwa mwezi na wanakosa fedha ya kutunza, na hao wanaingiza milioni 1 mpaka wanadaiwa. Kwa hiyo kutunza fedha sio swala la kipato. Lakini jambo la tatu la kuelewa kuhusu kutunza ni kwamba kwa kadri unapokuwa na sababu ya msingi ya kutunza, ndipo ule uwezo wa kughairisha kutunza unapungua. Ile nafasi ya kughairisha kutunza unapungua. Kuna watu wengi wanaanza tabia ya kujenga nidhamu ya utunzaji fedha, wanaghairisha mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa ni watu ambao hawana sababu ya msingi ya kutunza. Mfano, let's say wewe unatunza fedha ili uje ufanye harusi, na mimi natunza fedha ili kusudi nikamtibie mama yangu. Mama yangu anaumwa, nimeambiwa nisipopata milioni 10 mama anakufa ndani ya miezi 3. Kwa hiyo mimi ambaye ninatunza fedha kwa kuwa maisha ya mama yangu na wewe unatunza fedha kwa ajili ya harusi yako, mimi nitakuwa na uwezo, nafasi ya kughairisha ni ndogo sana, kwa sababu mimi natunza kwa kuwa wewe unatunza kujifurahisha au kufurahi. Sisi tunaelewana hapa? Kwa hiyo sababu ya kutunza nayo ni muhimu sana. Make sure tunatunza sababu fedha kwa sababu za msingi. Tutunze fedha kwa biashara ambazo tunazipenda, itatusaidia kutokughairisha kuliko unatunza fedha kwa biashara ambayo watu hawaipendi. Itakusaidia sana. Lakini jambo la nne la kulielewa ni kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunaingiza ndicho kitakachoamua mafanikio yetu ya kifedha, bali kwa kiwango gani cha fedha tunatunza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga nidhamu ya utunzaji kama unahitaji kufanikiwa. Lakini tano na mwisho, elewa kanuni inaitwa the law of scarcity, au tunaweza kusema kanuni ya uchache au kutokutosha. The law of scarcity inasema hivi: hakuna fedha za kumtosha kila mtu kufanya kila matumizi anayohitaji. Unahitaji kuwa na focus katika matumizi yako, kuwa na vipaumbele katika matumizi yako. Katika wakati wa corona watu wengi wamepata tabu kwenye maisha kwa sababu hawakuwa na fedha yote ya kutunza. Walifukuzwa kazi, wameachishwa kazi. Makampuni makubwa duniani ya ndege, ya simu na mitandao mingine yaliondoa wafanyakazi. Yamini ya ndege na makampuni mengine ya usafirishaji yalifukuza wafanyakazi, yalipunguza wafanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu ya corona. Watu walienda nyumbani hawana hela kula, wameingia kwenye madeni mazito kwa sababu walikuwa hawajajifunza au hawajenga nidhamu ya utunzaji. Tunza fedha kwa sababu kuna siku utahitaji kuanzisha biashara, kuna siku utahitaji kukuza biashara. Tunza fedha kwa sababu kuna siku utaumwa na hutakuwa wa kumuomba, na bima yako haitakidhi hayo kuumwa kwako, labda maybe hauna bima kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana tutunze fedha kama tunahitaji kuweza kufanikiwa katika maisha. Hii ilikuwa ni funzo la pili kubwa tunalolipata katika wakati wa corona. Tuelekee katika funzo la tatu. Tukija katika funzo la tatu katika mafunzo 7 niliyokuandalia siku ya leo ni kwamba changes are inevitable, mabadiliko hayakwepeki. Unajua, moja kati ya kosa kubwa ambalo watu wanalifanya ni kufikiri mambo hayabadiliki au mabadiliko hayapo. Lazima uelewe kwamba hakuna kitu kinabadilika kama mabadiliko. Hakuna aliyetarajia ujio wa corona. Lakini ninakwambia na nakuhakikishia kuna watu walijiandaa kwamba kuna siku yatatokea majanga. Kwa lazima na wewe ujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Namna ya kufanya jambo leo inaweza kuwa assets, na namna ya kufanya jambo hiyo hiyo kesho ikawa liabilities, ikakupotezea fedha. Aliongea Robert Kiyosaki katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Jifunze kubadilika. Namna ya kutengeneza fedha miaka 10 iliyopita sio sawa na namna ya kutengeneza sasa fedha. Namna ya sasa kutengeneza fedha inahitaji utumie mitandao ya kijamii, unahitaji kuwa katika digital web, unahitaji kuwa na website. Hata kama unafanya usafi, basi tukuone kwenye mitandao ya kijamii ukifanya usafi, na tuone unasafisha kwa kumaanisha na unaonekana unapenda unachokisafisha au unapenda usafi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajifunza namna ya kufanya jambo leo inaweza kuwa assets, inaweza kutuongezea fedha, lakini namna hiyo ya kufanya jambo kesho ikatupotezea fedha. Maendeleo ya teknolojia yamefanya mambo mengi sana kuwa tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Kazi ambazo zilikuwa zinafanyika na watu sasa zinafanya mashine. Kwa hiyo mashine zimekuwa zikiwa replace human labor tangu miaka tangu industrial age. Watu ambao mmebahatika kusoma historia mtakuwa mnafahamu vizuri sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, na watu wanashindwa kubadilika kwenye maisha, wanashindwa kubadilika kutokana na wakati na mazingira kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza wanakataa kwamba mambo yanabadilika. Sababu ya pili, wanashindwa kutafuta ujuzi muhimu. Na sababu ya tatu, kwa nini watu wengi wanashindwa kubadilika, ni kwa sababu ya hali ya mazoea, kutaka kuendelea kufanya vitu katika namna ile ile wakati mambo yamebadilika. Hii lilikuwa ni funzo letu lingine. Sasa tuelekee katika funzo letu lingine tunalolipata katika wakati wa corona. Haya, funzo la nne tunalolipata katika wakati wa corona ni kwamba kazi ni za muda tu. Ajira hizi ni za muda. I mean, ajira ni za muda, jobs. Kama unafanya kazi umeajiriwa sehemu, lazima ujue kwamba hiyo ni ya muda, hautafanya siku zote za maisha yako, siku zote za uhai wako hautafanya kazi. Kwa nini? Mwisho wa siku lazima uelewe, katika wakati wa corona kuna watu wengi sana wamesitishiwa kazi, kuna watu wengi sana wamesitishiwa mishahara, kuna wengine wamepewa nusu mshahara, kuna wengine wamefukuzwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu makampuni yao yameshindwa kutengeneza fedha, mfano makampuni ya ndege. Sasa lazima uelewe kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye soko la ajira, lazima wewe utambue kwamba wewe ni bidhaa, na ukishatambua kwamba wewe ni bidhaa, kinachofuata ni kujiongezea thamani wewe kama bidhaa.
Ili mwajiri wako ambaye ndio mteja aone bidhaa yenye thamani. Hata siku akitaka kupunguza wafanyakazi kazini, basi wewe uwe ni miongoni mwa watu watatu au watano wa mwisho kufukuzwa kwenye kampuni yenu kutokana na thamani ulionayo. Na thamani yako kama mfanyakazi itajidhihirisha kutokana na namna ambavyo kwanza unajiongeza katika majukumu yako. Umepewa masaa mawili ya kufanya kazi, unatumia saa moja. Ni namna gani unajiongeza katika majukumu yako? Kwa hiyo ni muhimu sana kama mfanyakazi ujiongezee thamani, jiongezee thamani kwa kutafuta ujuzi mbalimbali, jiongezee thamani kwa kuanza kuambatana na watu wenye hadhi ya juu, watu quality, jiongezee thamani kwa namna unavyovaa, itakusaidia sana katika mambo mengi. Jiongezee thamani kwa kujifunza kumsikiliza bosi wako na kufanya kwa kadri anavyotaka au zaidi ya vile anavyotaka. Jifunze sana kujiongeza kama unataka kushinda soko la ajira. Hili lilikuwa ni funzo letu la 4. Tukielekea katika funzo letu la 5 ambalo tunalipata katika wakati wa corona ni kwamba fedha sio kila kitu. Kuna watu ambao wanatafuta fedha kwa njia ambazo sio za halali, wasijue kwamba fedha sio kila kitu. Kuna watu wanazitafuta fedha kwa kuzitukuza, kitu ambacho ni kosa sana. Lazima uelewe kwamba fedha sio kila kitu, na wakati wa corona umetudhihirishia. Kuna watu ambao ni mabilionea duniani katika US dollars, wamepoteza maisha yao, fedha zao hazijawasaidia. Kwa hiyo fedha sio kila kitu. Fedha inaweza kununua kitanda lakini haiwezi kununua usingizi. Fedha inaweza kununua damu lakini haiwezi kununua uhai. Fedha inaweza kununua marafiki lakini haiwezi kununua upendo. Kwa hiyo fedha sio kila kitu. Ni muhimu sana tukalielewa hili. Tunapotafuta fedha sio tukatafuta fedha hata kwa njia zisizo halali. Na ni muhimu tukajua kwamba tunapotafuta fedha tunatafuta fedha ili tuna furaha. Sio tukatafuta fedha katika njia ambazo sio halali alafu tukazipata fedha na lile lengo la kutafuta fedha lisiwepo au lisifanikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa kwamba fedha sio kila kitu. Tusitukuze, na tukiona kwamba hatuna fedha kwenye maisha basi tusije tukaona ndo tumepoteza kila kitu kwenye maisha. Hapana, hili ni funzo ambalo tunalipata. Pia katika funzo la 6 ambalo nimekuandalia ni kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Unapotafuta fedha usisahau sana kujali afya yako. Kuna njia mbalimbali za kujali afya yako. Jali afya yako kwa kufanya mazoezi kila siku, jali afya yako kwa kuzingatia vyakula na vyakula, kula vyakula kwa uangalifu ni muhimu sana. Jali afya yako kwa kukaa karibu na wataalamu wa afya, wakueleze mambo mawili matatu kuhusiana na afya yako, wakiona mabadiliko ambayo sio ya kawaida. Kuna msemo mmoja unasema kwamba usipochukua chakula kama dawa utakuja kuchukua dawa kama chakula. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamesahau afya zao. Wametafuta fedha wamepata fedha, alafu zile fedha wamezimaliza kwenye matibabu. Wamepata fedha, badala ya kufurahia zile fedha walizozipata kwa muda mwingi wa mateso, badala yake wanatumia muda mwingi wakiwa vitandani au kuzunguka mahospitalini. Kwa ni muhimu sana tukakumbuka tukajali afya zetu. Wakati wa corona umetufundisha kuna watu ambao baada ya kuumwa walishindwa tena kutengeneza fedha zaidi, wakafilisika. Kuna watu ambao baada ya kuumwa walishindwa, walitumia fedha zao zote kwenye matibabu badala ya kuziwekeza au kufanya biashara zaidi. Kwa tuelewe kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Ni muhimu sana tukazingatia afya zetu ili tuweze kufanikiwa. Tukija katika funzo ambalo tunalipata ni kwamba matatizo siku zote ni fedha au ni fursa. Kuna watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Sio kila mtu ambaye corona ilikuwa kwake kama laana. Lazima ujue kwamba kuna watu wengine corona kwao imekuwa kama baraka. Kuna makampuni mengine yamenufaika na wakati wa corona. Mfano mzuri, makampuni kama kampuni kubwa kama Netflix, kampuni ya movie, watu wengi walitazama movie nyingi wakati wa corona, kwa walipata utajiri mkubwa. Kampuni ya Zoom ya kufanya vikao mtandaoni, meetings, walinufaika sana, walitengeneza fedha za kutosha. Kwa katika kila tatizo kuna watu ambao wanafaidika na kuna ambao wanapoteza. Sasa ujiulize wewe, wakati wa corona umepoteza au umefaidika? Mimi binafsi nilifaidika kwa sababu wakati wa corona nilifanya training, ambayo hiyo training ilikuwa na lengo la kuwasaidia watu kujifunza kutengeneza fedha. Tena nilifanya training mbili kwa wakati tofauti, kujifunza kutengeneza fedha wakati wa corona, na nilipatia hela nyingi sana ambayo ni mshahara wa mtu wa mwezi. Kwa hiyo binafsi mimi nilifaidika na wakati wa corona, though kuna changamoto zipo na hazikwepeki. Kuna sababu kubwa tatu za kwa nini watu wengi wanapoteza wakati wa matatizo. Sababu ya kwanza, wanaona matatizo kama matatizo na sio kama fursa. Ukiwa ni mtu ambaye tatizo likija unaona kama laana au mkosi badala ya kuona fedha au baraka ndani yake au neema au upendo, basi hauwezi ukafanikiwa. Kwa sababu ya kwanza ni hiyo, kwa nini watu wana lose katika wakati wa matatizo. Wana view problem as a problem not as an opportunity. Sababu ya pili ya kwa nini watu wengi wana lose katika matatizo ni kwa sababu wana refuse to change. Watu wanagoma kubadilika. Lazima uelewe kwamba namna ya kufanya vitu jana si sawa na namna ya kufanya leo. Namna ya kufanya biashara kabla ya corona sio sawa na namna ya kufanya biashara wakati huu wa corona. Lazima tulielewe hilo. Kwa sababu ya pili ya kwa nini watu wengi wana lose katika wakati wa matatizo, wanagoma kubadilika, wana refuse to change. Na tunapozungumzia ku refuse to change, watu wanagoma kupata ujuzi mpya.
Lazima utafute ujuzi mpya. Kwa mfano katika biashara wakati wa corona au wakati wa lockdown katika nchi zingine, mtu anahitaji kuwa na ujuzi wa digital marketing, namna ya kutengeneza fedha kupitia mitandao ya kijamii, namna ya kutafuta wateja kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho ya kwa nini watu wengi wanaluzi katika wakati matatizo ni kwamba wanaamini katika ukubwa wa matatizo na sio ukubwa ulio ndani yao. Mfano watu wengi wanaona corona kama tatizo kubwa sana, wanapotea au wanasahau kuona ukuu ulio ndani yao. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kusema, nilipenda sana maneno, anasema kwamba hivi, unaposogea mbele za Mungu usimueleze Mungu ukubwa wa tatizo lako, bali lieleze tatizo ukubwa wa Mungu wako. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Leo tulikuwa tunajifunza mafunzo 7 kutoka katika wakati huu wa corona. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mimi, kupitia mitandao yangu ya kijamii.